Mkurugenzi mtendaji wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu Wakili Anna Henga amesema ni wakati muafaka wa nchi ya Tanzania kuweka maboresho ya mfumo wa dhamana kutokana na kwamba mfumo uliopo unaweza kutumika kwa lengo baya la kuumiza mtu kisaikolojia na kimwili. Hayo yamebainishwa na mkurugenzi wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu wakati akifungua kikao kazi kwa wadau kwa ajili ya kutoa wasilisho la ripoti ya makosa yasiyo na dhamana, ambapo kituo hicho cha sheria cha haki za binadamu iliangalia mfumo wa utoaji wa haki ya dhamana wa hapa nchini kwa kipindi cha mwaka 1945 hadi 2021. Kwa sheria ya makosa ya jinai mwaka 1945 iliipa mamlaka Mahakama Kuu kusikiliza maombi ya dhamana hata katika makosa yasiyo na dhamana.
Raia pamoja na Tume ya Kurekebisha Sheria na wahadhiri wa vyuo vikuu vya Dar es Salaam na Dodoma kwa ajili ya kujadiliana kuhusu sheria ya dhamana, haki dhamana. Swala la dhamana limekuwa ni swala la kubwa sana, limekuwa likiongelewa na watu mbalimbali. Mheshimiwa Rais Mama Samia ameliongelea jinsi ambavyo watu wanakaa rumande muda mrefu. Mheshimiwa wa awamu ya tano marehemu Magufuli naye alishawahi kuliongelea. Kwa hiyo sisi tulifanya utafiti wa kuangalia sheria ya dhamana kuanzia mwaka 1945 mpaka leo imekuwa vipi na imepungua vipi. Lakini pia tukaangalia sheria ya dhamana kwa nchi za Malawi, Zambia, Kenya pamoja na Zanzibar. Zanzibar ni Tanzania, lakini sheria yao ya dhamana na jinai iko tofauti na Tanzania bara. Kwa hiyo tukagundua kwamba sheria yetu iko nyuma kidogo sisi ya dhamana. Ukiangalia Zanzibar tu makosa karibia yote yana dhamana. Ukiangalia Malawi, Malawi wameondoa masheria zote ambazo zinazuia dhamana. Sasa kwa nini tumefanya hivyo? Kwa sababu dhamana ni haki. Mtu unapokuwa umetuhumiwa, bado mahakama haijasema wewe ni jambazi, bado haijasema wewe ni muuaji, bado haijasema wewe labda unataka kupindua nchi au unataka kufanya ugaidi. Kwa hiyo mahakama kama haijatamka kwamba wewe ni mkosaji, sheria na haki inakuona wewe sio mkosefu. Na kwenye haki za binadamu anasema mtu huwezi kusema huyu ana makosa kama bado mahakama haijatamka. Kwa hiyo unapomnyima dhamana ni kama umeshamhukumu kabla mahakama haijamhukumu. Kwa hiyo ndio maana tunalihusianisha hilo swala na haki za binadamu. Kwa hiyo natumaini tutatoka na mikakati mbalimbali ambayo itatusaidia kusonga mbele kuhusu kutetea haki hii iweze kuheshimika kwenye sheria, lakini pia na kwenye matendo ya mahakimu na majaji na wizara husika. Tuko na tume ya kurekebisha sheria, tuko nayo kwenye mkutano wetu, ambao hao watayachukua hayo mapendekezo na kuyaenda kuyafanyia kazi. Na itakuwa rahisi sana kwa Mheshimiwa Rais kwa sababu yeye mwenyewe ameshamkera, ameshasema mara kadhaa jinsi ambavyo watu wanakaa rumande kwa muda mrefu. Kwa hiyo itakuwa rahisi sana kwa yeye akipelekewa uchambuzi wa kitaalamu kuweza kufanyia kazi. Itakuwa nyepesi. Tena dhamana, mtu anaponyimwa dhamana ni gharama zaidi kwa wananchi ambao tunalipa kodi na serikali kwa ujumla. Kwa sababu unamweka mtu rumande, analishwa kuanzia asubuhi mpaka jioni, anatumia maji, anatumia umeme, magereza yanarundikana. Kwa hiyo ni gharama zaidi kumweka mtu rumande kuliko kumwachia huru.
Naitwa Fulgence Massawe, ni mkurugenzi wa utetezi na maboresho ya Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Tumekutana hapa Morogoro na wadau kupitia utafiti ulioufanya kama Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kuangalia makosa yasiyokuwa na dhamana. Na kwenye utafiti huu tumeangalia nchi tano zilizotuzunguka ambazo zina mfumo wa kisheria ambao unafanana na sisi na ambao tumeuona kidogo hata kiuchumi na kijamii tunafanana fanana kidogo. Tuangalie, je, wao wanafanyaje? Kwa nchi tulizopitia ni Kenya, Uganda, Malawi, Zambia na Zanzibar. Kwa nini Zanzibar? Tunasema ni nchi kwenye mfumo wa kijinai za mambo ya jinai sio mambo ya muungano. Kwa hiyo Zanzibar wana mfumo wao tofauti. Kwa nini tumefanya huu utafiti na kwa nini tumewaita wadau hapa? Huu utafiti tumeufanya kwa sababu kwa kipindi cha karibuni tumepata malalamiko mengi sana kutoka kwa wadau mbalimbali, akianza rais wetu mpendwa marehemu Magufuli alipiga kelele sana kuhusu makosa yasiyokuwa na dhamana na msongamano magerezani. Tumemsikia rais wetu wa sasa hivi Mama Samia Suluhu Hassan na analalamika. Tumemsikia jaji mkuu analalamika kuhusu makosa yasiyokuwa na dhamana. Tumesikia wabunge wanalalamika na jamii yote inalalamika kuhusu makosa yasiyokuwa na dhamana. Magereza nako wanalalamika, magereza kumejaa, na wanakuambia idadi kubwa ya waliopo ni watu ambao wamekosa dhamana, bado kesi zao zinaendelea. Ina maana sio wafungwa, Ni mahabusu. Sasa tumefanya utafiti ili kuangalia, je, kuna kasoro gani kwenye sheria zetu na nchi nyingine zinafanyaje katika kusimamia makosa yasiyokuwa na dhamana. Na ndio maana tukachagua hizi nchi ambazo zizunguka ambazo zina mfumo huu wa jumuiya ya kimadola katika kuendesha sheria zake na zinafanana kidogo na sisi. Kwa hiyo huu utafiti tuliangalia, je, ni makosa gani, ni nchi gani, ni makosa gani hayana dhamana na mfumo wa kunyima watu dhamana kwenye hizo nchi nyingine ukoje. Kwa hiyo tulichokipata kwa ujumla ambacho ndio tunataka kushirikisha wadau, tumeona ndio kuna nchi zilizotuzunguka ambazo zina makosa mengi zaidi yasiyokuwa na dhamana, lakini mwenye mamlaka ya kuamua nani apewe dhamana au anyimwe dhamana sio DPP, sio mwendesha mashtaka, bali ni mahakama. Kwamba mahakama inapewa mamlaka ya na yenyewe kuamua. Unaposema kosa hili halina dhamana, ina maana mahakama nayo inapewa mamlaka ya kusikiliza mtu apewe dhamana au anyimwe dhamana. Ndio maana unasikia kwenye nchi za wenzetu kitu kinaitwa bail hearing, yaani usikilizwaji wa dhamana. Kwa Tanzania haupo. Tanzania ukishapewa kosa ambalo lina dhamana, ndio mwisho wa kila kitu, utaenda gerezani bila kujali kwamba mazingira labda au labda hata kosa lenyewe huenda hata upelelezi wake ulikuwa hujakamilika na alistahili hata kushtakiwa nalo. Lakini pia tumeona kuna nchi za wenzetu unaponyimwa dhamana, DPP au mwendesha mashtaka anapewa ukomo ndani ya muda gani au amemaliza upelelezi wake. Kwa hiyo sio kana kwamba ukinyimwa dhamana basi wewe ndio unaenda kukaa milele. Na ndio maana tuna watu ambao wamekaa mpaka gerezani mpaka miaka 10 kwa kukosa dhamana, sio kwa kuhukumiwa. Na sisi tunaamini kwenye dhana ya haki jinai kwamba kila mtu anahesabika hana hatia mpaka apatikane na hatia. Kwa hiyo mfumo wetu wa pre-trial detention au kufungwa kabla ya kupatikana na hatia unakiuka misingi ya haki za binadamu ambayo inatakiwa uchukuliwe kwamba huna kosa mpaka itakapopatikana vinginevyo. Kwa hiyo unakuta mtu ametumia kifungo ambacho hajapatikana hatia nacho. Lakini pia tumekuwa na sheria ambayo au kesi ambazo zimeamua mambo mengi sana kuhusu dhamana. Mfano kesi ya Mtobesya ambayo ilikataza nafasi ya mwendesha mashtaka au DPP, mkurugenzi wa mashtaka, kuweka zuio la dhamana kwa kuita ile certificate. Na mahakama kuu mpaka mahakama ya rufaa ilisema kweli kwa kuzuia dhamana, kwa kusema huyu mtu asipewe dhamana, basi ikawa ndio mwisho na mahakama haina mamlaka. Mahakama ikasema hii inakiuka haki za binadamu. Lakini katika hali ya kawaida unaenda kwenye makosa ya uhujumu uchumi na makosa ya sheria ya usalama wa taifa, unakuta bado hiyo certificate inatumika. Sasa tunasema, je, maamuzi yetu ya mahakama, je, yanasomana? Je, hii sheria unaposema sheria hii ni batili inakiuka katiba, je, kwa nini na hizi nyingine ziwe zinakiuka katiba? Kwa hiyo tumeangalia kwa ujumla wake mfumo wetu mzima wa dhamana na makosa yasiyokuwa na dhamana na nafasi ya mahakama. Yaani mahakama isibaki pale ibaki kama muamuzi katikati. Sio lazima ipangiwe na upande mmoja kwenye mashtaka. Na pia tukaona kwa mfano pale mahakama inapoona huyu mtu anastahili dhamana, masharti ndio yaamue. Mfano masharti yanaweza kuwa makali sana kulingana na aina ya kosa na mazingira ya kosa lenyewe. Kwa hiyo ndio kikubwa tulichokuwa tunachoangalia. Na nia yetu kubwa tumefanya huu utafiti sio kwa ajili ya kukosoa au kumnyoshea mtu kidole, hapana. Ni kusaidia kuboresha. Yule ambaye kweli anayelalamika na ana nia ya dhati kabisa katika kurekebisha mfumo wa kijinai, atumie utafiti huu kwenda kufanyia marekebisho sheria zetu.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.